Kuelekea katika kampeni ya Nifuate, kampeni ambayo hii ni maalum kabisa iliyoanzishwa na timu Alikiba pamoja na timu Samatta.
Na Team Samatta.
Kwa maana kwamba Alikiba na Samatta ndio wameanzisha, lakini wanasapotiwa na timu zao, kwa maana kwamba timu Kiba na timu Samatta. Hii ni kampeni maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia jamii, au sio?
Yeah.
Na unakumbuka mwaka jana waliweza kucheza game pale uwanja wa Taifa na walicheza timu Samatta na timu Alikiba. Na mwisho siku mapato yaliyopatikana kutokana na viingilio vilivyolipwa na watu waliokuja pale uwanjani basi yalienda moja kwa moja kusaidia jamii. So mwaka huu inafanyika tena tarehe 2 mwezi wa 6, na joto naweza kusema limeanza kupanda kutokana na kwamba wameanza like ule kutengeneza ule muhemuko, unaelewa, timu Kiba na timu Samatta.
Yeah, labda mimi niweke sawa kidogo watu. Ya mwaka jana ilikuwa maalum kwa kuchangia elimu, yaani mashuleni, labda ni vitabu, nini vifaa vile, labda hata madawati na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ilifanyika mwaka jana na watu waliingia uwanjani, ile pesa ambayo ilipatikana ndio ilisaidia kwenye masuala hayo ya kielimu. Lakini mwaka huu kama alivyosema Chris, ni ile ile tena, Team Samatta, Team Kiba wanafanya hii ili hii ni kama harambee.
Yeah.
Umeona, hii ni harambee, si ndio manake, ili kuchangia sasa hiyo jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubirie kuona, na nimependa kuona mastaa sasa na wao wakijitokeza kuisupport.
Yeah. By the way, naweza kusema joto limepanda kwa sababu unafahamu timu Alikiba wanasapotiwa na baadhi ya watu ambao wako nyuma, especially watu wa media kama Sudi nimemwona, lakini timu Samatta anasapotiwa na Haji Manara. Hawa ni watu ambao ni kama wasemaji, unaelewa, wanaotia bashasha.
Yeah.
Nimeona vile vile Mwalubadu ambaye ni msemaji wa Alikiba. I mean, ni miongoni mwa watu ambao wanahamasisha kwa upande huu wa Alikiba.
Aya. Ni miayusho yule. Miayusho sana yule. Afu unajua ambacho nakipenda kitu kimoja, na wasemaji wa hizi timu zote mbili ni wako vizuri, ni wasemaji haswa, wanajua. Kwa upande wa Haji yuko vizuri, Sudi vile vile pia kwa upande wa Alikiba yuko vizuri. So nadhani malengo yao au target yao itafanikiwa kwa system kama hiyo. Pengine mwaka huu itakuwa kubwa sana kuliko mwaka jana.
Sawa, sasa hii issue imekuwa ni kubwa sana by the way, kama nilivyosema joto limezidi kupanda huko mitandaoni na unafahamu watu wamekuja kusapoti.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwanza nikusikilizishe clip ya Mwalubadu ambayo ikiwa ni sehemu kama ya ku support hii campaign.
Yeah.
Msikilize Mwalubadu hapa.
Swanyama ye baba. Nikiwa kama mwenyekiti wa timu Kiba mwenye roho ya Nzopata, roho ya
Hebu tumsikilize tena vizuri.
Malubado miayusho.
Timu Kiba Swanyama ye baba. Nikiwa kama mwenyekiti wa timu Kiba mwenye roho ya Nzopata, roho ya Kinyangalilo, nataka nikuhakikishie shughuli imepata mfanyaji na waganga kuanzia ngazi ya wajumbe wa nyumba kumi mpaka taifa na wengine kutoka nje ya nchi ya mipaka. Yule Ubelgiji mimi na majini yana pasipoti na yana visa, namtumia kule kule majini misumari. Wakija pale timu Samatta tarehe 2 wametepeta tepe tepe, wanajifunga wao. Kiba tuache mambo masihara masihara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious. Na mganga kutoka Kongo Lubumbashi huyo analeta ile putenga putulu ya danje. Hebu niache bwana, tarehe 2 wale timu Samatta wanakufa na kikao na mganga kutoka Mombasa. King.
Haya, sasa hizi ni mbwembwe za bwana Mwalubadu kuelekea tarehe 2.
Malubado. Huyu jamaa bwana miayusho sana. Anasema ana majini kama
Aha. Yana passport.
na passport. Yeah, ni kitu kizuri sana na tunaona kabisa kama watu wanaamua kujitolea na kusapoti inasaidia pia, na nadhani mwaka huu itakuwa kubwa kuliko mwaka jana.
Okay.
Nategemea kuona hivyo.
By the way, Hamisa na Irene Uwoya tayari washathibitisha kushiriki kwenye hiyo. Hamisa ambaye ameandika kwamba nitakuwepo kuwasindikiza ndugu zangu Mbwana Samatta na Alikiba, hiyo sio ya kukosa. Tujumuike kwa pamoja tuisapoti jamii yetu kwa kupitia Samakiba Foundation.
Sasa hapo inabidi Hamisa angetuweka wazi tujue yeye kwa upande gani, kama ni timu Samatta au ni timu Kiba. Ila mimi nahisi huyo atakuwa timu Kiba huyo.
Kwa nini? Kwa nini?
Itakuwa timu Kiba tu.
Kwa nini useme timu Kiba? Yeye kasema ana support wote.
Kwa sababu nakumbuka pia kipindi cha ilikuwa ni game ya Tanzania na Uganda.
Yeah.
Hamisa alikuwa karibu sana na Kiba, story nini, wakachukua pale ma video pamoja. Kwa hiyo nahisi pia itakuwa mapenzi yake kwa kipindi hichi ni timu Kiba, japo sina uhakika lakini jamani.
Ila Uwoya yeye kashajigawa kabisa. Yeye ni timu Samatta.
Sasa tunaona kama wewe timu Samatta, Hamisa timu Kiba.
Yeah.
Kwa hiyo tayari hapo mimi nisha na kabisa na kwa poa.
Anyways, acha tuone kitatokea nini tarehe 2. Tunaamini itakuwa ni issue kubwa sana, na by the way ni issue ambayo inatakiwa kusapotiwa kwa kile ambacho wanakifanya.
Wewe timu gani?
Mimi sina timu by the way.
Katika hizi mbili. Kwa hiyo siku ya harambee hiyo sasa. Siku ya mchezo husika.
Mimi nitakuwa mwamuzi labda. Mimi nitakuwa mwamuzi. Anyways guys, nyinyi mna mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Na point ya msingi ni tarehe 2 mwezi wa 6 ndo pale Taifa shughuli hii inaenda kufanyika, au sio?
Kama gawa.